You must have a financial plan, whether you're a boda boda rider, whether you're a student, whether you're whatever stage of life you're at, the path is the same. The advice I have for you, the young people, is learn to control money when you're still young. Because how do you control money? You must be able to live below your means. That's a sign of controlling money. Because if you cannot live below your means when you're still at this stage of life, it becomes very difficult to live below your means when you grow. Most of the people you see here have got so many bills. They have got so children to pay for. They have got contributions to make. You have not started contributing for marriages. You've not started contributing for lumbes and funerals, okay? It becomes more difficult as you grow and grow. Therefore, you may look to them as the future that you want to emulate, but you must be able to look to yourself to determine the path that you want to take. And that path, like I've told you, looking up to them is for a career plan, but looking to yourself is for a financial plan. You must begin and determine the journey now where you are.
So nafahamu kwamba wengi wetu tumekuwa tukisikia hili neno la uhuru wa kifedha. Uhuru wa kifedha maana yake nini? Ni vyema zaidi ukafahamu kitu ambacho unakifanyia kazi au kitu ambacho umekusudia kukitimiza, ili sasa pia uweze kuongeza bidii na juhudi katika kufikia malengo hayo. Tunapozungumzia uhuru wa kifedha ni pale ambapo unakuwa unaweza kumudu gharama zako za maisha bila kutegemea mshahara. Yaani pesa ambayo unakuwa umeifanyia uwekezaji ndio pesa ambayo inakuwa inakupa kipato chako cha kila siku na kila mwezi bila wewe kufanya kazi direct. Maana nyingine ni kwamba unakuwa una kipato ambacho hakikuhusu wewe moja kwa moja. Inakuwa ni pesa ambayo unaipata kama faida ya uwekezaji wako katika hisa, katika hati fungani, pengine umewekeza katika real estate, ama umewekeza katika mifuko ya uwekezaji wa pamoja, ama umewekeza katika bidhaa husika. Kwa hiyo hivyo vyote vinakuwa ni vyanzo vya kifedha ambavyo havikuhusu wewe moja kwa moja, lakini vinaweza kukupatia pesa ambayo itakusaidia kumudu gharama zako za kimaisha kila siku. Kuwa na uhuru wa kifedha ni pale ambapo una uwezo wa kufanya matumizi bila kuhusisha calculator. Hivyo basi, kama wewe bado utatumia calculator baada ya kufanya matumizi fulani, jipige kifua na kusema mimi bado. Uhuru wa kifedha ni pale ambapo una uhuru wa kufanya matumizi na matanuzi ya maisha yako bila kuwa na wasiwasi wowote wa kukosa kipato kwa ajili ya kesho. Kwa hiyo sasa tunaufikiaje uhuru wa kifedha? Ni